Narudisha shukurani kwa Kitigu Resources Company kwa kuweza kutulipia school fees. Nasema asante. Mungu awabariki, kampuni yenu iendelee na muweze kutusomesha kabisa. Tutatia bidii. Mimi naitwa Jede Nawen, naenda Masana Secondary.
Mimi nawashukuru Kitigu Company sana. Mimi ni yatima wa mama mmoja. Nashukuru sana kwa kunisaidia. Naenda kusoma Mudavadi Girls na naamini nitapita. Nilisikia vizuri. Juu sikuwa najua kama nitaenda shule.
Ni furaha sana kuona kwamba hawa watoto ambao labda hawangekuwa na la kufanya maishani, kwa kupitia ushirikiano wa ndugu zetu wa Kitigu wamepewa hii scholarship ya kwenda kusoma. Langu ni moja kwa wanafunzi, wajue kwamba milango imefunguliwa na kwamba masomo hufungua milango mingi. Leo wamepewa ule ufunguo wao wenyewe waweke bidii ili waweze kupata kile ambacho wanahitaji maishani. Wasijali walitokezea wapi, wasijali nini ilifanyika kwa maisha yao, lakini la muhimu ni kwamba wasome, na wakisoma watasaidia wengine kwa maisha ambayo yanakuja baadaye. La muhimu ni kwamba watu wetu wa South Maragoli tuzidi kushirikiana.
Sisi ni furaha kama administration wakati ambapo tunaona tumepata mwokozi ambaye ameokoa watoto. Kwenyu watoto, ningependa kusema kwamba nyinyi mmebarikiwa, kwa sababu ni wengi wangependa hii nafasi, lakini mmepata hii nafasi, muitumie vizuri.
Na kwa familia ya Kitigu ningewashukuru sana kwa kutusaidia. Hawa wanafunzi ni wale wenye wangekaa nyumbani bila karo. Kwa hivyo tunawasihi ya kwamba tukiendelea mbele mtuchukulie wengi ili wengi wafaidike. Asanteni sana na Mungu awasaidie. Mimi naitwa Lilian Okode, Chief wa South Maragoli Location.
Ile management ya Kitigu yenye mmefanya, sisi tunashukuru. Kwa sababu umeona kwamba hii eneo hii enyewe kuna watu, sio miti. Na wakaona kwamba ni vizuri tuishi na watu wa hapa karibu pamoja. Wakaamua kwamba wacha tusaidiane. Mulisikia vile walipanga juzi tukiwa huko Angoya. Sisi kama administration na kamati tukasema tuanze kwa utaratibu. Si Christmas mulipatago kitu? Kuna wenye walipata, si ndio? Si ni ukweli? Si ni ukweli? Hiyo ni hatua moja. Tukakuja sasa hatua hii. Hatua ya basari ndio hii. Kuna ingine inakuja, naona ile ya maji. Unaona? Si hii kampuni ni mzuri? Na sasa ile watu wengine walikuwa wanataka kusema ati hii itoke iende. Sisi tulisema tulieni kwanza.
Kuna issue ya 100% transition to secondary school. Mmetusaidia sana wakati ambapo ripoti zitapewa, hii 100% to secondary school mmeiachieve. Kwa majina naitwa Esther Vidija nikiwa chief wa Mungoma.
Kila kitu unafanya polepole, mkisikizana mnaona ile matunda mtapa. Si leo matunda ndio hii.
Tumepeana last week hii support ya bursary kwa watoto 37. Na tukaona pia tumeinvest this area, tukasema pia huku lazima sisi kama investors turudishe kwa community. Ni kweli?
Ningetaka kupongeza Magharibi TV sababu tuliona kwa Magharibi TV kuna watoto pande ya Sabatia walikuwa naomba msaada. Walikuwa wamefunzwa vizuri, alafu wakakosa karo ya kwenda shule, na tukakaa chini na administration ya Kitigu ofisi, na tukaona ni vizuri tuwasaidie. Kisha tukakaa chini tukafikiria zaidi, tukaona Pia pande ya Hamisi, pande ya Masana pia kuna watoto wangekuwa wanahitaji msaada kama huo, ndio tuka approach ofisi ya administration, ofisi ya ACC wakishirikiana na ofisi ya chief na committee wenye wamefanya kazi mzuri sana kutuchagulia wale watoto wamepita na marks mzuri, lakini wamelemewa na karo ya shule. Kwa wazazi, ningetaka kuwakaribisha na ningeomba msaidie watoto wenu ndio waendelee kupata marks mzuri na kuperform vizuri, ndio na sisi watupatie hiyo motisha ya kuendelea kuwasaidia.